Kwanza mkuu wa mkoa nikushukuru sana kwa hii kazi kubwa. Nimshukuru sana DG wetu wa NEMC kwa hii kazi kubwa na timu yake na timu yote ya wilaya. Na hapa naona una dasi mmoja matata sana, mwanadada sijui yuko wapi yule. Yuko wapi?
Yuko hapo huyo.
Hey, yani huyu mdada yani yuko very aggressive. Yani Mungu akuinue tu. Nawaona sana na kakako Godwin Gondwe ninavyopambana. Hongereni sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi. Yani teamwork hii, mkuu wa mkoa una watu wazuri. Kabisa, una watu wazuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba huyu mtu amekiuka sheria. Nimtake nimpe maelekezo. Jambo la kwanza, kiwanda chake ahakikishe kwanza anaanza mchakato wa upatikanaji cheti cha athari, tathmini ya athari ya kimazingira. Hili jambo la kwanza, ni agizo langu la kwanza. Na mchakato huo aanze mara moja. Na expectation kwangu kwamba watu wangu wa NEMC mtaanza kusimamia jambo hilo, kuona huyu mtu lazima ana comply agenda ya kimazingira, kwa sababu nilivyokuja hapa nimeona kuna makazi ya watu na hayako mbali. Kwa hiyo lazima kiwanda kijieleze kwamba athari ya kimazingira kwa utaratibu kiwanda kama hichi kinatakiwa kiwa operate katika maeneo gani. Hili ni eneo la kwanza. Eneo la pili, lazima atekeleze sheria ya mazingira na adhabu iliyotolewa hapa na mtendaji wetu wa NEMC. Kwa mujibu wa sheria, ofisi yangu NEMC ndio inakusimamia utaratibu wa kuhakikisha inatoa adhabu na taratibu zingine lolote. Hili ni eneo la pili. Eneo la tatu, lazima mifuko hii yote ateketeze kwa gharama zake chini ya task force ambayo inaendelea kusimamia zoezi la operation. Na mtendaji wetu wa NEMC atasimamia eneo hili kwa karibu zaidi kwamba mifuko yote iliyopatikana yote inateketezwa. Jambo la tatu, kama ametoa mifuko iko kwa wateja zake huko, aanze utaratibu wa ku call back, kuirejesha hiyo mifuko ili mradi yote iteketezwe. Na niwaombe watu wote waliopokea mifuko kutoka katika viwanda wawarejeshee watu wao wenye viwanda waliwapa hiyo mifuko. Kama wameinunua, kama ni vipi, wawarejeshee, kwa sababu otherwise watapokamatwa wakiwa na mifuko hiyo, maana yake adhabu kama hizi zitaenda kwao na watapaswa kuziteketeza kwa gharama zao. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara wote wenye marobota ya mifuko hii ya design hii, kuanzia leo wairejeshe kwa watu, warejeshe kwa watu waliowauzia, wenye viwanda waliowauzia. Otherwise watapokamatwa, manake kutakuja na penalty ya adhabu ya kutoa gharama, lakini kuiteketeza kwa gharama zao kwa mujibu wa sheria. Lakini hata hivyo, tuwatake wenye viwanda vyote wanaoendelea kukiuka sheria. Sasa utaratibu huu kama mlivyoona, kazi imeanza na imeanza mbichi zaidi. Niombe watu wote waweze kutii sheria kama maelekezo ya viongozi wakuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Makamu wa Rais. Sisi kazi yetu ni kuwasaidia. Tunataka nchi yetu ni nchi hiyo ina watu ambao wanatekeleza matakwa ya kisheria kama yalivyoelekezwa. Lakini hatutaki kuona watu ambao wengine wanahujumu viwanda vya watu wengine wanaokizi matakwa ya kisheria. Kama mkuu wa mkoa hapa alivyozungumza kwamba kuna viwanda vingine inawezekana vinafungwa, wanashindwa kufanya kazi sababu kuna watu wengine sio waaminifu, wanaleta vitu ambavyo viko substandard visivyokuwa katika utaratibu wa kisheria, na mwisho wa siku wanahujumu uchumi wa nchi, wanahujumu hali kadhalika ajira za watu. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, nadhani watu wetu wengine waweze kuja kufanya kazi kubwa zaidi, hasa wenzetu wa TRA kuja kuangalia hivi hapa mapato ya serikali yalikuwa yanalipwa. Ile upande wa kwanza. Watumishi wa hapa, je, utaratibu wa NSSF ulikuwa unaenda kwa mujibu wa sheria? Je, TBS hapa utaratibu gani uliweza kufuatwa? Kwa hiyo maeneo haya yote naamini taasisi zinazohusika zitakuja kufanya kazi katika kipindi hichi cha kuangalia jinsi gani maeneo haya yanakidhi matakwa ya kimazingira na matakwa ya kisheria. Lakini binafsi mkuu wa mkoa nimefarijika sana. Sasa haya mwekezaji wa kiwanda hichi, nadhani HR upo hapa, mwambie bosi wako kuanzia leo tunataka hii mifuko. NEMC wataanza kuwa hapa na taski yote ya mkuu wa mkoa kuangalia kwamba utaratibu wote, maelekezo yote ya kiserikali tuliyotoa hapa yanazingatiwa. Jambo la kwanza, leo ni tarehe 2, tunatoa ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7 kila mtu aende akaisalimishe mifuko hii. Aidha apeleke kwa mzalishaji aliyomuuzia ama aisalimishe kwa kikosi kazi katika ngazi ya wilaya. Hili tunatoa tangazo, na hili tangazo kwa nchi nzima. Wale wote wenye mifuko ya design hii waende wakaisalimishe katika ofisi za wakuu wa wilaya ama waipeleke kwa watu ambao nini waliwauzia. Hili ni kubwa, lazima lifanyike kwa haraka. Imani yangu tukifanya hivyo, Na hili mimi naamini kama nilivyosema, kuna watu mifuko hii wanayo, sasa wanaona sintofahamu itakuwaje. Hili lazima tulitekeleze. Swala zima la huyu mwekezaji hajapatikana mpaka sasa, manake hapa hayupo. Imani yangu vyombo vya usalama vitamtafuta huyu mwekezaji na kuanza kumhoji, kwa sababu hapa leo tumekuja, tokea jana watu wamekuja, mtu halisia bado hajapatikana. Kwa hiyo vyombo vyetu vya usalama tuombe sasa viende vikafanye kazi kumtafuta huyu mwekezaji wa hapa ambaye amejificha, aweze kuhojiwa. Basi baada ya kuhojiwa hapo, utaratibu mwingine wa sheria, kanuni na taratibu utafuata baada ya kuhojiwa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mheshimiwa Jafo, nami nikushukuru sana kwa kuja kutupa nguvu, kwa kuja kuungana nasi katika hii operation ambayo sisi Dar es Salaam tulianza kwa falsafa ile ile ya kutunza mazingira na kuhakikisha kwamba mafanikio yaliyopatikana kutoka ofisi ya Makamu wa Rais, mifuko hii ilianza kurudi polepole, tukaona sisi tuanze. Na nikushukuru wewe mwenyewe Makamu wa Rais na Mheshimiwa Rais kwa kutuunga mkono kwamba kampeni hii ifanyike nchi nzima, kwa sababu ipo mifuko inayozalishwa kama hapa tulipo kiwandani na mingine inatoka nje ya nchi. Lakini mtakubaliana nami kwamba kwa idadi ya watu Dar es Salaam inachukua asilimia 10 mpaka 13 ya Watanzania wote, lakini hapa ndo jiji la kibiashara. Kwa hiyo mzunguko wa mifuko hii unakuwa mkubwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba tuanze kampeni hiyo kwa sababu moja, inaenda kuathiri kama ulivyosema kiuchumi. Kwa maana hiyo hawa ambao wamepewa uzalishaji wa mifuko mbadala wanashindwa, kwa sababu mifuko hii kwa kweli unapewa bure sokoni. Haipo katika bei. Kwa hiyo mtu anaangalia kwamba ni bora nipewe ulio ambao siwezi kununua. Kwa hiyo viwanda vya wale ambao wamepewa kazi ya kuzalisha wameanza kuvifunga, maana yake na ajira imepotea. Lakini hapa pia upo upotevu wa mapato ya serikali kwa sababu inauzwa kinyemela. Kwa hiyo serikali inapoteza pia mapato. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tulianza kampeni hii, masoko, viongozi wote wa masoko tuliwaita, tumewapa semina kwamba mifuko hii waidhibiti, na baada ya hapo ndo tukaanza operation sasa ya kupita kiwanda kwa kiwanda, na hatimaye tumeweza kufanikiwa kwa hizo tani zaidi ya 40 katika mkoa wa Dar es Salaam, na bado lakini ujio wako kwetu sisi umetupa nguvu kwamba waziri yuko pamoja na sisi, na tamko lilolitoa ni tamko la serikali. Kwa hiyo yote serikali tuko katika kampeni hii ya kuiondosha mifuko, na mimi nikuahidi, safisha pendezesha Dar es Salaam ni pamoja na kuiondoa hii mifuko.
Mheshimiwa Waziri, kwanza ni kupongeze wewe binafsi, nimpongeze mkuu wa mkoa ambaye kwa kweli tumeshirikiana vizuri sana katika hii kampeni. Na mkoa wa Dar es Salaam kama ulivyokwisha sema ni mkoa ambao ni mfano, na tunategemea kwamba mikoa mingine itaunga mkono juhudi hizi za Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais kwenye hili tamko. Hii ni consignment kubwa ambayo hatujawahi kuikamata. Toka katazo la mifuko ya plastiki imeanza na toka katazo la vifungashio visivyokuwa na viwango, toka tumeanza kufanya hizo kampeni, na hata baada ya kutoa elimu kubwa kwa jamii kupitia redio, vyombo vya mitandao ya kijamii pamoja na televisheni, bado watu hasa wawekezaji wengine wamekuwa sio waaminifu na wameshindwa kuzingatia sheria. Na nikupe tu taarifa kwamba hiki ni kiwanda cha pili. Kuna kiwanda cha kwanza ambacho tumekikamata ndani ya siku hizi mbili, ambao wao tuliwatoza faini ya shilingi milioni 50 na tayari tumekwisha wapatia hiyo barua. Lakini huu mzigo uliopatikana hapa ni maradufu kuliko hata kile kiwanda cha mwanzo. Kwa hiyo sisi si nia ya baraza kuadhibu wawekezaji. Wawekezaji tunawaheshimu sana, lakini wawekezaji hao hao wanaharibu biashara za wengine ambao wamewekeza na wameajiri, na vile vile wanaendelea kutoa kodi serikalini.
Sasa kwa mujibu huo inakuwa wachache wanaendelea kuchafua juhudi za Mheshimiwa Rais ya kufanya maendeleo ya viwanda tena yaonekane kama vile hayana tija. Na kwa sababu hili katazo la mifuko ya plastiki pamoja na vifungashio visivyokuwa na viwango limetolewa kutoka mwaka 2019 mwezi wa Juni tarehe 1, lakini mpaka leo bado watu wanaendelea kuvunja sheria. Mheshimiwa Waziri, ni lazima tutoe adhabu kali ili watu wengine waweze kujifunza kutoka kwa hawa ambao wanakiuka kwa makusudi na vile vile hawataki kufuata sheria, na hawa tunawapiga faini ya milioni 100. Na hiyo milioni 100 tutataka wailipe ndani ya siku 14. La vile vile watalipia gharama za kuteketeza vifungashio vyote ambavyo havijakidhi viwango vilivyokamatwa mahali hapa. Na hilo zoezi tutalianza mara moja baada ya kumaliza kukusanya takwimu za mifuko yote, kwa sababu bado inaelekea kuna maeneo imejificha zaidi. Hiki tulichokiona tu ni cha kuanzia. Kwa hiyo kwa maana nyingine hawa hatuwezi kuwaonea huruma, ni lazima tuadhibu kwa mujibu wa sheria.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.